Zangu wananchi, masuala ya uratibu na usimamizi wa maafa nchini yako chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu katika idara maalumu inayoshughulika na management ya maafa. Na kazi kubwa ya uratibu wa Ofisi ya Waziri Mkuu ni pamoja na kuhakikisha tunaandaa sera, sheria, mipango, mikakati ya uratibu na usimamizi wa maafa kwa kushirikiana na wadau. Lakini kazi yetu nyingine kubwa ya kiuratibu ni kuhakikisha tunaratibu management ya maafa nchini kwa kushirikiana na sekta mtambuka, kwa sababu kila sekta, iwe ya afya, sekta ya elimu, sekta ya majenzi, sekta ya kilimo, zote hizo ni sekta ambazo ni wadau wa kuhakikisha kwamba swala la management ya maafa linazingatiwa kisekta. Lakini kazi nyingine kubwa ni kufanya tathmini za maafa kushirikiana na sekta husika na wadau mbalimbali pale yanapokuwa yametokea. Na mwisho ni kuratibu taarifa za tahadhari, kukuza elimu kuhusu maarifa mapya ya uvumbuzi na matumizi ya teknolojia ya mawasiliano na habari katika usimamizi wa maafa na dhana ya afya moja kwa ustawi wa taifa letu. Ofisi yetu imeendelea kutoa miongozo mbalimbali ya kuweza kuhakikisha kwamba swala la maafa na majanga linaratibiwa na linasimamiwa kwa uwajibikaji na ushirikiano wa pamoja katika taifa letu. Serikali itaendelea kuboresha sera, sheria na kuandaa mikakati mbalimbali ya kuimarisha mifumo ya uratibu na usimamizi wa maafa nchini. Hatua hizi zitazingatia majukumu ya kisekta na wajibu wa ushirikishwaji wa wadau katika ngazi mbalimbali kwa kutumia rasilimali tulizonazo na rasilimali nyingine ambazo tunaweza kushirikiana na wadau. Natoa wito kwa wananchi kuzingatia elimu ya kukabiliana na majanga na kupunguza athari za maafa inayotolewa na wataalamu wetu kupitia sekta husika mahali popote nchini. Nitumie fursa hii pia kwa mara nyingine kuzishukuru taasisi za kimataifa kwa ushirikiano wao mkubwa ambao wamekuwa wakiuonyesha na wakiutoa kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ustahimilivu dhidi ya majanga na kukabiliana na maafa nchini. Serikali chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaendelea kushirikiana na jumuiya za kimataifa katika masuala ya usimamizi wa maafa kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa na sheria za nchi yetu. Kwa pamoja tuungane kuokoa jamii ya Watanzania dhidi ya maafa. Kwa umoja wetu tunaweza kuokoa dunia. Ziwa tunayo wilaya ya Meatu, tunayo wilaya ya Maswa, tunayo wilaya ya Shinyanga. Wilaya hizi tumeshuhudia kwa kipindi kikubwa zimekuwa zikikabiliana na ukame. Huo ni mfano tu, ukiacha hizo nyingine tukitaka kuzisema labda zote 20. Kwa hiyo ilikuwa ni wajibu wetu ndani ya Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha tunazifikia wilaya hizo, kutoa elimu na kuwasaidia kutengeneza miundombinu ambayo itawasaidia kuanza kukabiliana na majanga hayo ambayo yameonyesha viashiria vya kuleta uhatarishi na kuweza kusababisha hata maafa. Kwa hiyo tumekuwa tukizitizama wilaya na maeneo mbalimbali ya kikanda ndani ya nchi yetu na kufanya utambuzi. Kuna maeneo mengine yanaonyesha kabisa ni maeneo ya mafuriko ya mara kwa mara. Kuna maeneo mengine yameonyesha kwamba ni ukanda, kwa mfano wa uvamizi wa nzige wakati wa kilimo. Kwa hiyo hizo wilaya tumekuwa tukizitambua na kuzipa elimu, ufahamu, lakini kuzisaidia kutengeneza nyenzo ambazo zinaweza kuwasaidia kukabiliana na maafa yanayoweza kukumba wilaya hizo. Kwa mfano maeneo ya majanga ni pamoja na kuhamasisha upandaji wa miti, lakini kuona ni namna gani tunaweza tukatengeneza mifumo mizuri ya kuwasaidia. Tegemea, kwa sababu majanga hayafanani. Kila janga moja kama ni la asili. Kwa mfano, wakati mwingine tumekuwa tukijiuliza kwa nini serikali haijiandai kukabiliana na matetemeko ya ardhi. Kwa mfano, tetemeko la ardhi ni janga asili ambalo huwezi ukalitabiria. Katika majanga ambayo huwezi ukayatabiri ni pamoja na tetemeko la ardhi. Kwa hiyo linapotokea, serikali itakabiliana nalo kwa kuzingatia athari ambazo zimetokea na maafa yaliyotokea. Kwa hiyo huwezi ukapredict bajeti yoyote katika sekta yoyote.
Kwa hiyo kinachofanyika ni kutengeneza miundombinu ya kuzuia. Kwa mfano nimesema hapa maeneo ambayo tunaona yana mafuriko mengi ni kuweka miundombinu kama mifereji mikubwa. Wizara inayohusika na miundombinu ya barabara ihakikishe inajenga mifereji, ihakikishe inaweka barabara ambazo zinaruhusu maji kutoka katika maeneo ya makazi ya watu na vitu vya namna hiyo. Na ndio maana tunasema uratibu wa shughuli za maafa ni uratibu wa kimtambuka, ni lazima sekta zifungamanishwe pamoja. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba janga hili gharama yake ikawa kubwa, janga hili gharama yake ikawa ndogo. Kwa hiyo inategemea nature ya janga lililotokea na maafa yaliyokwisha kutokea.